Unafahamu kuwa unapotaka mtu afikishwe Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, lazima mashtaka yake yawe katika makosa makubwa ya kimataifa ambayo ni mauaji ya kimbali, yani genocide, kimaanisha kuwa kuua au kuumiza kundi la watu kwa lengo la kulimaliza kabisa. Namba 2 ni makosa dhidi ya binadamu, crimes against humanity, yani mauaji, ubakaji, mateso au kushambulia raia kwa mpango maalum au mfumo. Makosa ya kivita, war crimes, yani mauaji au ukatili wakati wa vita dhidi ya raia wasiopigana. Hapo wakimaanisha kuwa watu wenye silaha kuwapiga raia ambao hawana silaha. Namba 4, uvamizi au aggression, crimes of aggressions, kuanzisha au kusababisha vita kinyume cha sheria za kimataifa. Mfumo na mchakato wa kumkamata mtu kutokana na vigezo vyote hivyo vinne ambavyo nimeviorodhesha hapo juu. Kwanza, anatakiwa ushahidi wa kutosha, maelezo ya tarehe, mahali na wahusika, ushahidi kwamba nchi haijachukua hatua, uwasilishaji kwa ofisi ya mwendesha mashtaka ya ICC. ICC huchukua kesi pale ambapo nchi husika imeshindwa au haikutaka kuchunguza na kuhukumu wahusika. Hii inaitwa complementarity. Kwa hiyo si kila kosa huenda ICC lazima liwe kubwa au la kimfumo linaloathiri watu wengi. ICC hushughulikia makosa makubwa sana, si kesi za kawaida za ndani. Hivyo ndio vigezo na mchakato ambao unamfanya mtu akamatwe au ashtakiwe na mahakama ya kiuhalifu ya kimataifa ICC. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.